Enam, katika al-ahadithu al-mukhtara tujifunze hapa. Mtume anatuambia al-ilmu hayatul islami, elimu ni uhai katika Uislamu. Kwa maana mtu ambaye hana ilmu uhai wake kwenye Uislamu unakuwa ni mbutu kweli kweli. Na ilmu ni imadul iman, ukitaka nguzo ya imani isimame barabara, basi ilmu inasimama. Waman allama ilman, yeyote atakayejifunza elimu yeyote, atama Allahu ajra, bila shaka Mwenyezi Mungu atampa ujira uliotimilifu kabisa. Waman taallama, na yeyote atakayejifunza, faamila, akafanyia kazi alichokijua, allamahu Allahu ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu atamfundisha kile ambacho hakijui. Kwa hiyo tasharraf sawa ya tasharraf ya izdadi katika upande wa ilmu na suhulia sawa ya mafham katika ufahamu, ni mtu kutendea kazi kile ambacho amekijua. Bwana Mtume anasema katika hadithi ya Imamu Abu Daudi, alaikum bisunnati, shikeni mienendo yangu, sunnati alkhulafai rashidin, na mienendo ya makhalifa walio waongofu, mimbadi wale watakaokuwa baada yangu. Na adhu alaiha, ng'ang'ateni hizi sunna binawadhij za maswahaba kutumia gego zenu, kwa maana anakusudia mshike kweli kweli. Waiyakum, mjiepushe na muhdathatul umuri, muhdathatil umuri, na mambo yanayozushwa. Fa inna kulla muhdathatin dhalal, hakika kila kinachozushwa ni upotevu. Kilichozushwa hapa kibaya, lakini ndicho kinachompoteza mtu. Hiyo kulla bid'a sawa ni amu makhsusi, kwa maana sawa dhikrul juz'i sawa au dhikrul kullu bi iradatil juz'i. Kullu ni kulia, bid'ati ni juz'i, na tarkibi ya kullu na bid'a ni mudhafu, na mudhafu na mudhafu ilaihi katika wajihi nahwi ni maarifa. Haimaanishi bid'a zote ni upotevu, bali bid'a mbaya ndizo zinazowapoteza watu. Naona aha. Na Bwana Mtume anasema fi kulli dhati kabidin, kwenye kila mwenye ini lake ujue haraa ajrun, haraa ajrun, ambalo mtu kalipatisha chakula kila ini, kwa maana kila tumbo ambalo alikuwa na kitu akatokea mtu akalilisha, pana ujira. Lakini tena Bwana Mtume anasema kullukum ra'in, watu wote ni wachungwa, kullukum mas'ulu an ra'iyati, kwa kuwa watu wote ni wachunga, basi wote mtaulizwa kuhusiana na kile ambacho kila mmoja akichunga. Si wote ni wachunga, kwa hiyo kila mmoja alichokichunga ataulizwa. Falimamu ra'i, maadamu imamu ni mchungaji, wa huwa mas'ulu an ra'iyati, ataulizwa alichokichunga katika uimamu wake. Wa rajulu ra'in fi ahli, na mtu mzima aliyeoa ni mchunga katika familia. Wa huwa mas'ulu an ra'iyati, na yeye pia ataiuliziwa familia yake iliishi vipi. Walmar'atu ra'iya, mwanamke aliyeolewa ni raya, ni mchungaji, fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mumewe. Wa hiya mas'ulatu an ra'iyatiha, ataulizwa kachungaje familia ya nyumba ya mumewe. Walkhadimu ra'i, mtumishi kadhalika pia naye ni mchunga, fi mali sayyidi, katika mali ya bosi wake. Wa huwa mas'ulu an ra'iyati, naye pia ataulizwa kachunga vipi mali ya bosi wake. Wal ibnu ra'i, mtoto pia ni mchunga, Fi mali abihi, katika mali ya baba yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyati, kadhalika naye ataulizwa kuhusiana na alichokichunga. Fakullukum mas'ulun an ra'iyati, Bwana Mtume anasema nyote nyinyi mtaulizwa kila alichokichunga. Bwana Mtume anasema katika riwaya ya Alimamu At-Tirmidhi, alkayisu, mtu mwenye akili zake timilifu, man, yule ambaye ukimpima, dana nafsahu, kailingania nafsi yake kwamba nafsi sasa pambana, acha uvivu. Waamila, baada ya kuilingania nafsi akafanya lima baada almauti, kile ambacho kitampa faida baada ya kufa kwake, kwa maana akaifanyia akhira yake kazi. Wala ajizu, na mtu bwege, ajizu, mtu aliyeshindwa kabisa maisha, sawa, ya kujitambua, mtu anayejiendea tu anajiendea. Man, yule ambaye atibaa nafsa, ukaifuata nafsi yake hawa, matamanio ya nafsi yanavyotaka. Watamana ala Allahi al-amani, kisha akatamani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa, mazuri. Yaani umekaaga tu unaifuatisha nafsi yako, alafu unatamani Mungu akupe mazuri baada ya kufa kwake. Ndio ala ajiz, mtu ambaye hajitambui kabisa. Twende tumalize na hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah, Bwana Mtume ilikuwa idha ata baba qaumin, sawa, anapouendea mlango wa watu, labda anakwenda pahala aingie, lam yastakbilil baba min tilqai wajhihi, hauachi ule mlango anapouondoka, sawa, katika upande wa wajihi wake. Walakin min ruknihi al-ayman au al-aysar, lakini yeye huingia katika upande sawa wa kulia au wa kushoto. So anaingia tu kwa uso, hapana, anaingia kwa kutumia upande wa kulia au wa kushoto. Wayaqulu assalamu alaikum, assalamu alaikum, amani iwe juu yenu, amani iwe juu yenu. Tuje tuondoke na Mtume ilikuwa idha faqadha ar-rajulu min ikhwanihi thalathata ayami sa'ala anhu fa in kana ghaiban da'a lahu kana shahidan zarahu in kana maridhan adahu. Haya ndio mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam.